Tupo Lupasa tunaendelea kucelebrate, tunaendelea kusherekea. Kwanza za habari za siku nyingi. Nimekaona mpaka naona mpaka huko na Kishen TV.
Salama.
Kwa kweli naona huko na Kishen Kashen.
Na nini? Ndio kilivyoandikwa hapa.
Kisindo Kashen, ngoja kwanza.
Hapa ndio ilivyoandikwa.
Wanaita nini? Kishen TV, si ndio hivyo?
Mbona unajizima data sana lakini mzee Utopolo?
Unajua ni fulani nilokuwa nayo mpaka sauti imekauka. Kwa hiyo hapa penyewe haya mawani sioni vizuri. Si unaitwa Kishai TV au? Sasa nakwambia hivi, mimi nakwambia unaitwa Kishen TV, si ndio hivyo?
Miwani yote hiyo uoni wewe?
Kwa hiyo nikushukuru sana.
Mbona kisheni sasa kishei?
Kishai, si Kishai, Kisheni si ndio inaendana humo humo.
Ah, inaendana.
Haya. Okay, mimi rais wa keke wote Tanzania, kwanza nikupongeza sana kwa juhudi, kwa hatua ulioipiga baada ya miaka kadhaa. Nilikuwa nikiona upo kwenye media zingine zingine, lakini leo nimeiona Kishen TV. Kwa hiyo sasa nikupongeza sana kwa hatua uliofikia. Yaani kama ni mwanadada unapambana kweli kweli.
Asante sana.
Yaani hata mwanaume mwenyewe hawezi kupambana kwa staili hii. Kwanza nikupongeze. Kwanza nakushukuru sana kwa kuonana tena ukiwa na media mpya. Kwa hiyo na mimi rais wa Tanzania nikasema ngoja nikamsalimia dadangu. Nafika hapa naona uko na media. Kwa kweli dada unapambana. Safi sana.
Asante sana.
Wazungu wanaitwa thank you very much. Uko vizuri.
Wazungu wanahitaji?
Wazungu wanaita thank you very much. Safi sana Waswahili wanaita.
Ndio maana kwa Kiswahili safi sana.
Hapa kwenye media hii ya Kishen TV ni dadangu wa nguvu sana ambayo tulikuwa tujaonana siku nyingi, leo tumeonana.
Hakika.
Kwa hiyo hapa rais wote Tanzania anatamba kweli kweli kwenye media mpya.
Tamba baba.
Yaani natamba kweli kweli. Hapa sasa nasherehekea kupitia media ya inaitwa Kishen TV. Wazungu wanaita ku celebrate. Kwa hapa na
Unasema
hapa sasa
jamani?
na celebrate. Kwanza nikupongeze. Kwa hiyo hapa wakati tunaelekea ku celebrate hapa, kwanza niwapongeza sana ambao akina dada mnapambana kama nyinyi na mnazidi kujitolea. Kiukweli hata ule kwenye msemo wa Mama Samia aliosema wanawake sasa hivi wanajiweza, ni kweli wanajiweza.
Hakika.
Kwa media kama hii, kuna wanaume wengine media kama hizi anafungua siku 2 3 4 5 umuoni nayo, lakini wewe dada nakupongeza kwa kuwa na media ambao unajiongoza wewe mwenyewe.
Nashukuru.
Nikupongeze kweli kweli.
Sawa, tuje sasa.
Mungu akubariki sana.
Amina, twende kwenye jambo lenu leo wananchi.
Kwenye jambo la leo Waswahili sisi tunaita tumesherekea, wazungu wanaita celebrate. Kwanza tumeanza kucelebrate kuanzia kwenye kwa Zuchu. Zuchu ni mwanadada ambaye anapambana kiukweli, nimpongeze sana. Kwanza ana ubunifu wa kipekee yake, sio yule wa juzi, yule ambaye msanii wa juzi yule alikuwa wa mchongo yule.
Nani Mbosso ndo alikuwa mchongo?
Ah, wewe yule ukiangalia ile nani tamasha lake ile jinsi alivyoanza, anaingia uwanjani, sio anatokea Pangani kwenye makolongo kule, yani yule alikopi na kupesti. Ninaposema alikopi
Kopi kwa nani akapesti wapi?
kuna picha moja linaitwa Max Fuel nini Fuel Road. Kuna picha moja inaitwa Max Fuel Road. Kwa hiyo lile picha linaitwa Max Fuel Road. Lile picha kwa Kiswahili linaitwa kwa sijui leo wamepuliza nini hapa jamani. La, sijui leo wamepuliza nini. Kwa hiyo lile picha linaitwa Max Fuel Road, maana kwa Kiswahili kwamba ni majanga barabarani. Kwa hiyo sasa lile picha ambalo limechezwa kule Uingereza ndo kaenda kulikopi nani Mbosso. Hebu angalia mwanadada juzi, jana leo, nani Zuchu kaingia na style ya peke yake, kama ni mbunifu huyu. Zuchu ni mbunifu.
Kaingiaje Zuchu?
Zuchu ni mbunifu, amekuja na style. Yaani kwanza wakati anaendelea na ile kuendelea kucelebrate. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa najihisi niko paradise. Yaani ana ubunifu wa peke yake dada.
Sawa
Yaani Zuchu mmoja sasa na kina Mbosso 100.
Jamani.
Sema
Tuzungumze sasa boli lilopigwa hapa.
Boli lilopigwa leo linaitwa kwanza Zubaisha Bwege.
Inaitwaje?
Linaitwa Zubaisha Bwege.
Kwa nini?
Huyu Fozi ametumia kuna mechi tarehe ngapi? Tarehe 16 kwenye ngao ya jamii. Nikiwa bingwa mtetezi mimi. Kwa hiyo kuna watu walitaka tusome. Fozi katumia taaluma aliyokuwa nayo, akaona hawa nani Bandari hawa ni kwenda kumkanda mapema mapema, baada hapo tunaanza kumbembeleza mtoto. Na ndio maana ukiangalia ile maana kikosi cha kwanza alikuwepo Akua na ndo mninginizaji wa goli lile. Kwa hiyo sasa kipindi cha pili ikafanywa big as a change, wazungu wenyewe wanaita big as a change.
Ikafanyaje?
Imebadilishwa, kinakuwa kaenda benja kaja Boyeli. Sasa kwenye kosi kile cha kina Akua ndio alopata goli. Akina Boyeli hajapata goli. Sasa mtoto wa Mudi ndio tunamuuliza kuelekea mechi ya 16. Nimpangie ile line up ya hiyo wale nani ya Nakuwa au nimpangie line up ya yeye ya kina nani, ya kina Boyel, lakini hapa inaitwa Zubaisha Bai, na ndio ukiangalia jinsi nilivyomkanda huyu dakika mapema, dakika ya 5 nimemkanda kwa ile na ile kwamba anakuambia mkande mtu fast, alafu tuna relax. Kwa hiyo tume relax, tume celebrate, tunarudi nyumbani, tunaambia mtoto wa Mudi I'm coming kiumeni tarehe 16.
Kila la heri.
Mtoto wa Mudi atajuta kunifahamu tarehe 16.